Takriban watoto 1264 walio chini ya umri wa miaka 5 kwenye Tana River wameanza kufaidi magodoro ya kulalia kutoka kwa shirika la World Vision. Akizungumza katika kijiji cha Rebai, kata ya Kiarukungu, eneo bunge la Galole, msimamizi wa miradi Quinta Aoko amebaini kwamba angalau mtoto mmoja aliye kwenye mpango wa shirika hilo hufariki kila mwezi kutokana na magonjwa mbalimbali yanayoweza kukingwa, hatua ambayo imewachochea kushirikiana na serikali ya kaunti kutatua baadhi ya changamoto zinazowakumba watoto.
We have a total of 1264 mattresses to distribute across Galole area program. And this initiative has been inspired by the fact that most of these families are very vulnerable and they cannot afford mattresses for their children to sleep at night. As we have heard from the community and from the children, most of them are sleeping on the mat, some of them are eating on the hide and skins, and this one has resulted to most of them being affected by pneumonia. As World Vision, I would like to confirm that every month we are losing a child in Tana River, a child in program, out of various diseases like pneumonia. And this one is really alarming, and that is why we have partnered with the county government of Tana River to come and sensitize the community and talk to the children together with their parents on the importance of sleeping on mattresses.
Waziri wa Elimu na Jinsia kaunti hiyo Abbas Kunyo amekariri kwamba mpango huo wa malazi utasaidia kuepusha watoto na magonjwa kama vile nimonia, idara hiyo ikihusisha kiwango cha juu cha umaskini kuweka watoto kwenye hatari ya magonjwa.
Mpango ambayo ina target kuboresha maisha ya hawa watoto ambao wako maisha ya chini kabisa. Tunajua kwamba kuna watoto ambao wanalala chini kwa mikeka, na vile hali ya anga inazidi kubadilika, mchana ni joto, lakini usiku ni baridi sana. Kwa hivyo mtoto akilala kwa mkeka, anapoamka asubuhi unapata kuna baridi polepole inamuingia kwa mapafu, na hapo mwishowe mtoto anapatikana akiugua pneumonia.
First, I'd like to be grateful to our partner, World Vision, for enabling us being here today to give support, distribute mattress to the vulnerable children, looking at the vulnerability of these children as a result of the poverty level in Tana River, which is around 60.2% in Tana River, which equally contribute to the vulnerability of these households.
Na wale hawajiwezi, nafikiri mahali wanalala mtoto wanatandika mkeka, ama hao hao wanatandika mkeka, ama wanatandika ngozi hivi. Kama ni mkeka unaweza kojolea mtoto umwagilie maji ipite, lakini ngozi haipiti maji, ile unyevu inaingia mtoto pafu, anaweza dhuru mtoto. Lakini vile tumeona, tumeshukuru tumeletewa mattress, na vile mimi najua mattress ina joto. Hata mtoto akicheza nje jioni, akilazwa juu ya mattress, nafikiri ile joto atamsaidia mtoto.
Kando na mpango huo wa malazi, World Vision itaendeleza mpango mwingine wa ugavi wa sare ya shule kwa watoto walio na zaidi ya umri wa miaka 5, huku serikali ya kaunti kupitia idara ya elimu ikipania kugawa madawati katika shule za chekechea.
We have 2,700 children who are in the program, who are directly enrolled in the program, but some of them who are 5 years and above are going to benefit from full school uniform.
Pia tuko na mpango ambayo pia tumekubaliana na World Vision ya kuweza kusupply hizi viti makalio kwa watoto wa shule ya chekechea tukishirikiana na county government. Sisi pia tutakuwa tunashikilia upande mwingine na wao pia wanatusaidia na upande mwingine. Kwa hivyo natumai ya kwamba ushirikiano huo itaweza kuona kwamba watoto wetu wameweza kupata mambo mazuri.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.